Hebu njoo hapa. Nifuate. Naomba ukae. Njoo, njoo. Come on. Huyu ana shida gani? Nani kamleta? Wewe una shida gani? Haoni. Kwa muda gani?
Kama miaka 16.
Miaka 16. Uone miaka 16. Miaka mingapi? Asikia kwenye ubogafu. Ni Muislamu.
Olewa na Muislamu.
Ulikuwa Mkristo ukaolewa na Muislamu.
Ndio. Na ili tatizo la macho nilipata tu baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wa kwanza ulipopata mtoto wa kwanza macho yakaanza shida.
Baada ya kupata mimba tu.
Kupata mimba tu
Ilikuwa 99 na mtoto nikawa nimemzaa 2004.
2004. Leo Mungu anakufungua.
Piga makofi kwa Yesu.
Kuanzia leo narudisha macho yako kwenye uhalisia. Narudisha uumbaji kwenye macho haya. Kila mimba iliyosababisha upofuke macho, kwa mamlaka ya kinabii, pokea kuona kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya Yesu wa Nazareth, ninaondoa giza kwenye macho yako. Achia macho yake basi. Ninaondoa ukungu, giza. Funguka. Kuanzia leo ninatakasa macho yako kwa mamlaka na rehema nyingi za Yesu Kristo wa Nazareth, atendee miujiza ndani ya kambi. Kuanzia leo upate kuona, uone kuliko jana, uone kuliko muda uliopita. Macho yako yana uwezo. Pokea upako na mwanga mwingi kwenye macho yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Muujiza tayari. Nani anaamini muujiza tayari? Nani anaamini muujiza tayari? Nani anaamini muujiza tayari? Umetenda maajabu. Umetenda. Mama, njoo. Naomba ukae kabisa. Kaa. Panda. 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 Wewe mama. Unaniona? Unaniona?
Ndio.
Vizuri. Nimevaa nguo gani kama unaniona? Niangalie vizuri, nimevaa nguo gani? Nimevaa nguo gani?
Nimevaa nguo nyeupe.
Nyeupe. Shika hicho cheupe unachokiona. Shika cheupe unachokiona.
Piga makofi.
Shika pua yangu. Shika sikio langu unaliona.
Miaka 19, 16. Hapo yuko Mungu anatenda madhabahu.
Mama, nifuate. Nifuate. Asante. Nifuate. Nifuate. Nifuate.
Unajisikia tofauti zaidi baada ya maombi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Wewe umefurahi. Kama mtandio kabisa. Kwamba anajisikia vizuri hata mtandio katoa sasa.
Nashukuru. Nashukuru sana maana nimeteseka kwa muda mrefu.
Muda mrefu. Nani amekuleta? Umepajuaje hapa kanisani? Hapa kanisani umepajuaje?
Na mdogo wangu anaitwa Ivan.
Anapajua? Yuko wapi? Mdogo wake huyu dada. Kabila gani wewe? Mchaga, Shiboni, Nachicha, nini kama hivi?
Chinja. Kanisa.
Okay. Mdogo wako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako?
Eh.
Wewe, na wewe kabila gani?
Mimi Masai.
Wewe?
Chaga.
Kwa nini marafiki?
Ndio.
Si kwa nini umeelekeza hapo?
Nilivyoenda juzi Bunju nikamkuta haoni kabisa.
Alikuwa haoni kabisa.
Nikamwambia kuna kanisa la Rosari twende, ndio nikamleta leo.
Usiwache ndugu zako nyumbani wanateseka. Usiwache marafiki zako wanateseka. Ni heri aje madhabahuni kwa Bwana achechemee hapa hapa, maana muujiza wake upo. Kama sio leo, kesho. Kama sio kesho, ni kesho kutwa. Mwambie jirani usikate tamaa. Mungu alikuachia mema bado. Unasikiaje mama? Unawaambia nini wanaokutazama hapa? Wewe ni gani?
Mimi nilikuwa Mkristo lakini nikaolewa na Muislamu.
Sasa hivi unaona Muislamu. Oh, okay, kwa sababu ikushika hivi na kikuona atajua. Atajua na nabii anaombea tu.
Unasema?
Shika. Hebu shike kichwa. Kichwa chako kishike. Kichwa chako. Hebu shika kiuno chako mwenyewe. Kiuno chako shika kiuno.